Ya Kiislamu katika maisha ya Muislamu. Kuna madeni, kuna eda, kuna ndoa na mengineyo, aje kutufafanulia inshallah. Tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Nipongeze na nibarikie tukio kama hili la kusherehekea kwa kuingiwa au kwa kufikiwa au kwa kuaga mwaka wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu amjazi kheri aloibuni fikra kama hii, na amjazi kheri mara mbili aloikubali fikra kama hii. Hii inamaanisha nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, waman yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwal qulub. Ishara za kuwa wewe unamuogopa Mwenyezi Mungu saa ingine hazipatikani kwa kuswali, saa ingine hazipatikani kwa kufunga, lakini zinapatikana katika mambo ambayo kwamba kwa mtizamo wa kiubinadamu ni jambo la kawaida, kumbe kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Sha'air. Sha'air ni kitu ambacho kwamba ni nembo. Jana nilitoa mfano, unaponunua kitambara chako cheupe au unapotengeza we mwenyewe kitambara, lakini kwa bahati itaje nzuri au mbaya, uiprinti kile kitambara, uchapishe kile kitambara bendera ya nchi. Kwa mujarradi wa kuikichapisha bendera ya nchi, inakulazimu sasa uikiheshimu kile kitambara tofauti na vitambara vingine. Kwa sababu gani? Kimebeba ishara ya nchi. Huwezi kukichoma kitambara kama kile, huwezi kukibandika kwenye mlingoti ukakiweka nusu, huwezi kukiweka chini, hukiteremshi ukitakapo wala hukipandishi utakapo. Ni kile kile kitambara chako, lakini kimebeba ishara ya nchi. Ni lazima ukilinde, ni lazima ukiheshimu, ni lazima ukitukuze. Na ukikiendea kinyume kile kitambara, nchi inaweza kuchukulia hatua. Kitambara ni changu. Mfano kama hunu ndio ukampelekea kiongozi wetu mwenye busara, kiongozi wetu mwenye imani, akaona huu mwaka si mwaka tu, ni mwaka wa Kiislamu. Ikambidi na yeye aseme, kwa nini kuwe kutakuwa watu washerekea mwaka si wao na sisi ni Waislamu, tusiujue mwaka wetu? Hii ndio ikafungamana na hii ni aya, waman yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Mungu amjaze kheri, na Mungu amhifadhi, na Mungu amlinde, na Mungu ambarikie, na amzidishe busara. Ndugu zangu, muna neema kubwa sana ya kuwa muna viongozi wanataka kuwafungamanisha nyinyi wafuasi wa au raia wake na dini yenu. Hii ni neema. Ikiwa kiongozi aifikiria dini, vipi sisi tuisahau dini? Ikiwa kiongozi aitukuza dini, vipi sisi tuilaze hii ni dini? Kujua mwaka wa Kiislamu ni kuujua Uislamu. Masikitiko leo utakuta Waislamu wana ya mapenzi, siku sijui ya majonzi, siku sijui ya nini, siku ambazo kwamba hata ukiulizwa wewe ilikuwaje, nini siri yake, nini malengo yake, nini natija yake, huwezi kuyajibu. Lakini ukimuuliza siku ambazo kwamba zafungamana, lini literemka Qur'ani, lini lifaradhiwa Hija, lini ilifaradhiwa swaumu, wakati gani kulianza kuswaliwa swalatul Idi, wakati gani ilianza kuswaliwa swala ya Ijumaa. Hajui hizi tarehe zilofungamana na ibada yake. Kwa nini? Kwa sababu hatujui mfumo unaotembea na mwaka wa Kiislamu. Kwa hiyo tunapoeka kusherekea au kukumbushana mwaka wa Kiislamu, tunamaanisha kwamba tunataka tujulishane matukio ambayo kwamba yanatembea na maisha yetu kama binadamu sisi Waislamu. Nini tarehe ya Hijri katika maisha yetu inahusu nini? Ndugu zetu, ndugu zangu, mwaka wa Kiislamu sisi tuna matukio hapa. Tumesikia tukigusiwa zaka. Hii zaka huwezi kuihisabu ukasema, ukimuuliza shekhe yoyote akakwambia mimi nilianza biashara Disemba, inabidi nitoe zaka lini? Akikwambia inabidi utoe zaka Disemba, ashakuumiza, kwa sababu siku moja tu ukiichelewesha katika ile zaka unapata dhambi. Maadamu mwenye kupewa yupo, maadamu mwenye kupewa yupo, siku moja ukaichelewesha, kwa sababu siku za Kiislamu ni kidogo kuliko siku za kizungu. Naona hata kuku wa kienyeji wadogo kuliko mikuku ya kizungu. Sasa wewe umekaa ngojea Januari, kumbe huku zaka tayari zishafika muda wake. Niwape mfano mdogo. Wajua wakati zaka zimepatikana, mimi nina zaka na mali ya kutolea zaka, lakini usiku wakaingia wezi wakaniibia majambazi kwa njia ambazo kwamba mimi mali ilikuwa nimeweka sehemu ya amani, sehemu ya kuhifadhika, sharia imenisamehe, sina tena lazima nikatafute nilipe. Lakini inanisamehe wakati gani? Kwa kuwa muda umefika ni leo na mimi sijachelewesha kutoka kuzitoa, lakini muda ni leo natakiwa kuzitoa. Mimi nikasema ngoja Jumapili nitazigawanya, nikija kuibiwa Jumamosi ni deni liko kwangu, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kutoa nikachelewesha mimi mwenyewe. Sasa wewe wangojea tarehe 1 Januari, kumbe zaka zishapitiwa na siku 5. Alafu litokee tukio kama hilo, nyumba ingie moto, shauri yako, na wewe pia chomeka na utakwenda na kuchoma huko, kwa sababu ulichelewesha. Kadhalika tarehe ya mwezi wa Kiislamu inahusu mama zetu, maukhti zetu, wake zetu, masala ya idda. Eda halihesabiwi kizungu, hakuna eda la kizungu, hakuna eda la kizungu jamanini. Mwanamke atakupigia simu, ustadh, mume wangu kafa tarehe 2 Januari, eda nitamalizika lini? Niambie amekufa mwezi gani Kiislamu, nikwambie, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataja ni arba'ata ashhurin wa ashra, miezi ya Kiislamu, sio miezi mingine. Mara huyu kuna rafiki yangu mmoja aliniambia mimi nimezaliwa mwezi wa pili, unaitwaje kizungu? Februari 28, 29 mwaka alipozaliwa yeye iliafiki ni 29, lakini mara hii haitokuja 29, akamwambia bado hujazaliwa wewe. Sasa 28 mara hii inamalizika 28, wewe hustahiki. Siko katika yafaa kusherehekea, lakini Kiislamu huna tarehe ambayo kwamba hutoipata. Sasa mwanamke anapofiliwa ni lazima akae miezi 4 na siku 10. Mwezi ukipungua, mume akifa katikati ya mwezi, yani kuanzia mwezi pili, ule mwezi hauangaliwi umeandama kwa tarehe gani, lazima akamilishe 30. Yule ambaye anauhesabu mwezi kamili ni yule mumewe amekufa tarehe kwanza. Na tarehe Kiarabu siku zote inaanza kwa magharibi. Ina maana mume yoyote anayekufa baada magharibi inahesabiwa ni ile siku, na eda linamalizika kwa magharibi. Ikiingia magharibi ya ile tarehe 10, eda limekwisha, haiendi kwa 24 hours, ni kwa siku. Kwa hiyo tutawadhulumu, na ndipo hapa utaona masala ya mwezi tunayochukulia mapesi, ukasema leo ni Arafa ya huku ya kule. Usiangalie Arafa tu, kuna na mwenye eda. Sasa yule mwenye eda amalize kwa hapa, yeye kafiliwa hapa, au amalize kwa Saudia. Jamanini, haya masala ya mwezi hayakuja tuangalie Arafa tu, yamefungamana mambo mengi. Kuna masala ya deni, tunapodeiana ni kwa miezi yetu haya.
Nimalizie, tunapoiweka tarehe ya Kiislamu tutawajua watu gani walifanya kazi katika Uislamu. Huu ni mwezi huu, katika mwezi huu alizaliwa mathalan Khalid bin al-Walid. Nani Khalid bin al-Walid? Katika mwezi huu alizaliwa mathalan Sayyidina Umar bin al-Khattab, Umar bin Abdul Aziz. Mwezi huu Unguja tuna wanavyoni wangapi waliofanya kazi? Alizaliwa mwaka gani? Alikufa mwaka gani? Kujua zile matukio ya Kiislamu kwa kupitia tarehe za Kiislamu. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atuzidishie, Mwenyezi Mungu awahifadhi viongozi wetu wote na hawa walopanga mpangilio kama huu. Mwenyezi Mungu awabarikie inshallah. Ni juhudi kubwa sana. Twatamani sisi kwetu Kenya na sisi tupate viongozi ambao kwamba Mwenyezi Mungu atawapa akili kama alivyowapa wenu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mengi aliyosema tumeyafahamu kama si yote, lakini mengine tena tuyachukulie kwa majazi, maana si kwamba akakusudia huyo kiongozi wao hana akili, kwamba busara pengine na maamuzi na kushauriwa vizuri tu. Mheshimiwa Rais wetu ni msikivu.